Maafisa wa usalama kaunti ya Kilifi wamewakamata mhubiri wa miaka 48 na kufunga kanisa lake katika kata ya Chakama huko Malindi kwa kukisiwa kuendeleza mahubiri potovu. Wakiongozwa na naibu kamishna wa Kilifi ya Kaskazini Samuel Mutisia na mwenzake wa Malindi David Lusava, kamati ya usalama kaunti ya Kilifi ilifanya mkutano katika kanisa la New Foundation kabla ya kumkamata na kufunga kanisa lake. Inasemekana masaibu ya mhubiri huyo anayefahamika kwa jina la Abel Kahindi Gandhi yalianza pale mwanamke mmoja anayedaiwa alifariki baada ya wakati wa maombi ya usiku katika kanisa hilo mwaka jana. Vilevile inadaiwa mhubiri huyo huwahadaa wafuasi wake ikiwa ni pamoja na kuagiza wale anaosema wana mapepo kupanda juu ya mtu mzima ama mtu wa uzima ulioko katika eneo la kanisa lake.
Uzima ambayo ndio anauza kwa shilingi 100 mitungi tatu. Alafu pia naamini sana katika mti wa uzima. Huo mti wa uzima mnaona ni huu mti ambayo uko hapa, ambao sasa waumini wale wamekuja na ni kama wamepangawa ama wako na mapepo, wanapanda huo mti, na wakipanda huo mti mapepo yanambumburuka, yanaenda.
Ni pasta, natumia Biblia, lakini mahali nimetolewa sikujua hata nitafika kanisani. Yeah, ndio maana nimetoka hata bila Biblia. Sikujua kwanza nitakuja kanisani. Yeah, lakini Biblia iko. Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo. Wanapofika pale na kupanda, mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima. Hapa ndani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha. Isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa, alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani. Wakati huo nilipokuwa Malindi. Lakini sijahudumia mtu pale pale na akafa pale pale.
Ni mti wa mzima.